Habari njema ni kwamba Hamisa Mobetto amejifungua mtoto wa kiume tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017. Ameandika katika Instagram, asante Mungu, welcome to the world champ Tanzanian baby, I love you. Na tayari mtoto wake huyo ambaye anaitwa D, Baby Dee, ana followers 15,000.1. Alafu watu ambao amewafollow ukiangalia hapa, na amefollow watu wawili peke yake mpaka sasa hivi. Sifahamu ni kina nani kwa sababu bado ni private, lakini nitakujuza hapo baadaye nani ambaye amewafollow. Of course atakuwa amemfollow mama yake Hamisa, lakini huyo wa pili sijui ni nani. Nadhani hiyo itatupa clue zaidi ya kufahamu, pengine hata kujua ni nani baba wa mtoto huyu. Ameposti picha hii inayomuonyesha akiwa amevalia gauni kubwa hivi jeupe na ameshika tumbo lake la ujauzito. Hii ni picha bila shaka imepigwa hivi karibuni tu, lakini picha yake ya pili nyingine ameandika love Tanzanian baby, love you Baby Dee, na kuweka emoji ya love. Ameendelea kupokea pongezi nyingi sana kutoka kwa followers wake. Of course huyu ni mtoto wake wa pili ambaye amezaa sasa hivi. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Fancy, mtoto wa kike ambaye alizaa na Majay, DJ Majay. Huyu mtoto wake wa pili sasa hivi Baby Dee, bado haijafahamika baba yake ni nani. Of course tetesi zimekuwepo kwamba huenda baba yake akawa ni Diamond Platnumz kwa sababu ya ule ukaribu na zile tetesi ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu sana kwamba hawa watu wawili wana uhusiano nje ya uhusiano wake Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Na pengine baada ya kujifungua huyu mtoto tukiona picha yake sasa, hapo nadhani watu wengi wanasubiri hapo ili kuweza kujua anafanana na nani. Kwa hiyo picha ni nyingi sana sasa hivi, pia watu wanampongeza Hamisa kwa kupata mtoto wake huyo, mtoto wake wa pili ambaye anaitwa Baby Dee, ambaye tayari Instagram yake ina followers 15,000 na ana follow watu wawili peke yake. Na tunampongeza sana Hamisa kwa kupata mtoto wa kiume. Bila shaka atakuwa kuwa mtoto bora na atakayempa furaha yeye pamoja na babake. Subscribe kwenye channel hii ya SNS Simulizi na Sauti ili kuendelea kupata habari na breaking news kama hii.